Asifiwe. Ili mradi umeijenga imani yako kwake.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapo?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima ifike wakati uchukue hatua, na kwa sababu umechukua hatua, lazima ule msuli wa imani yako utengeneze. Usipotengeneza msuli wa imani yako, huwezi ukafanya maamuzi, kwa sababu maamuzi yaliyo sahihi lazima yawe yametengenezwa.
Amen.
Usikurupuke. Kukurupuka kwako kutakufanya uendelee kuteseka kwenye hiyo dhambi inayokutesa.
Amen.
Nataka niwaambie mahali hapa, kuna watu wanateseka kwenye dhambi ya uasherati, wengine kwenye dhambi ya uzinzi, wengine ni vijana wadogo kabisa wanateseka kwenye hiyo dhambi. Maandiko yananiambia kwamba wao kama vijana, Mungu anasema wanayo nguvu, na ile nguvu walionayo inatakiwa ifanye kazi ya kimungu, lakini nguvu walionayo itumike kufanya kazi kwenye taifa. Lakini unakuta kwenye taifa hawafanyi kazi, wanashinda wanacheza michezo ambayo haina maana, haileti utukufu, haileti faida kwenye maisha yao.
Amen.
Unaweza ukakuta ni asubuhi wanalewa pombe, wakati walitakiwa kuwa shambani. Wazazi wao wanaenda shambani, wao wanacheza michezo isiyo na akili au na faida kwenye maisha. Unakuta pengine wanacheza michezo, pengine tebo, pengine wako kulewa, pengine wako kwenye uzinzi pia. Lakini niwaambie ya kwamba huwezi ukafanikiwa kama unafanya hivyo. Hebu fuatilia hata kwa kuangalia watu, utaona huwezi ukafanikiwa. Na hata kama utafanikiwa, hayo mafanikio yako yatakuwa hatiani, kwa maana ya kwamba si muda kidogo, lazima
Amen.